Ukimya wa msanii chipukizi Byamungu Lode ama Founder TZ ambaye ametamba kwa nyimbo yake ya Nitatokaje na nyimbo ya Msukule ambayo ameshirikishwa na Y Prince. Ukimya huu sio kwa kamba Founder amepotea, hapana. Ni maandalizi makubwa yanayofanyika ya EP yake ambayo aliahidiwa na meneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Babu Tale. Sasa Wasafi wakiwa na jambo lao, wao huwa serious sana, na katika vipimo wanavyovifanya ni kipimo cha kusubiri ama kipimo cha kuwa na subira kwa msanii wake ambaye wanamwandaa. Sasa tumeziona video mbalimbali zikionyesha maandalizi yakiendelea. Sasa ile video ambayo tumeiona akiwa kwa Stokiz, video nyingine tumeiona akiwa anaimba baadhi ya nyimbo yake mpya ambayo inakuja, na meneja wake naye alisema Founder yuko vizuri na anaendelea na maandalizi ya EP yake, na mpaka sasa Founder bado hajapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival kama alivyokuwa ameahidiwa na Babu Tale, lakini ni jambo la subira, kwani Wasafi Festival inaendelea na EP zinaandaliwa kwa ajili ya hata akipanda katika jukwaa la Wasafi Festival awe na nyimbo za kutumbuiza, nyimbo zaidi ya 5 na kuendelea. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilaumu sana katika ukurasa wa Instagram wakitaka Founder atoe nyimbo, Founder afanye kitu, au Founder basi afanye hata mahojiano na media ili kujua nini kinaendelea na nini kimebakia au nini wanakifanya kutokana na ukimya waliokaa kwa muda mrefu. Lakini meneja wake Founder amewatoa wasiwasi mashabiki na kuambia Founder yuko vizuri na anaendelea vizuri na anaendelea na EP yake, na inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, huenda katika mwezi huu tukaona nyimbo zake mpya ameziachia, na huenda akapata ile nafasi aliyopewa na Babu Tale ya kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival 2023. Pia usisahau Babu Tale alimwahidi Founder kuwa atamsomesha katika shule ya St. Mary's, atamlipia ada kuanzia pale alipo form 2 mpaka form 4, na baada ya hapo ataangalia nini cha kufanya. Na Founder yuko vizuri na anaendelea na EP yake kama ilivyo ahadi ya Babu Tale kwamba atatoa nyimbo 4, na alivyoenda kwa Stokiz pia amepewa ofa ya nyimbo nyingine. Ni kuwa na subira kama Wasafi wenyewe wanavyofanya. Ukiwa na subira mambo yako, na wakati ukifika, wakati sahihi utaonekana na utaonesha kile ulicho nacho. Sasa sisi kama ZTV Online tuko bega kwa bega na wewe kuhakikisha tunakuletea taarifa zote zinazomuhusu Founder, hata taarifa za kimuziki na taarifa za maisha yake yeye kiujumla. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.